Au ukiona maajabu ya Musa ya Firauni ujue anakuja. Basi ndo hili limejili toka jana, linaendelea kwa trend, limeshakuwa gumzo mtandaoni, na sisi tukasema tulikuletee hapa mezani uweze kulifahamu. Kumbuka sisi Mtitu Media kazi yetu ni kuhakikisha tunakuletea yanayojiri kitaani, tunahakikisha kila lolote linalojiri mtaani lisikupite. Basi hakikisha umetuchagua sisi kwa kusubscribe na kuruhusu notification ili wa kwanza kupata taarifa za kila muda, kila saa. E bana, ni taharuki ambayo imezuka katika mtaa wa Simanjiro, kijiji cha Sokombili, wilayani Merumeru, mkoani Arusha, baada ya kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Faustina Kimaro ambaye ni msimamizi mmoja wa kampuni jijini Arusha amekutwa akiishi na mazingira ya mashaka chumbani kwake. Hapa tunasema kijana amekutwa akiishi na mazingira ya kutatanisha chumbani kwake ambako kumekutwa mkojo. Cha kustaajabisha, unaweza kusema ni maajabu, amekutwa akiwa na mkojo ndani, kinyesi ndani, akiwa anaishi nazo ni takriban miezi 6 katika chumba cha kupanga ambacho imesemekana kuna harufu kali ilikuwa inatoka ambayo imewasababisha mpaka majirani kuzitafuta serikali za mitaa na mambo mengine, kesi kufika mbali zaidi kuhakikisha wanashughulika tatizo hili la harufu mbaya linalotokea chumbani kwake. Wakazi walipoulizwa kuhusu kijana, yeye alisema muda mwingi anakuwa bize, lakini anakuwa hana uvivu wa kutoka ndani kwenda nje kukojoa, kwa hiyo inabidi ajisaidie ndani au amalize haja zake ndani, ambao majirani na watu walioko karibu pale wameweza kulichukulia kama ni kitu ambacho hakijaeleweka. In short, yani watu wamekuwa na imani, labda wengine ni mazingira, labda imani mbovu, kwamba mtu hawezi kuwaja na kuwaja na takriban lita 6, wamesema ameenda zaidi mpaka ndoo 7 ndani za mkojo. Oh my God, ni kitu cha kushangaza ambacho kila mtu amekichukulia kutokana na namna alivyodhani. Wengine wakasema labda kijana apimwe matatizo ya akili, huenda na atakuwa na tatizo la akili. Huwezi kama mwanadamu aliyoko sahihi, huwezi kufanya kitu cha design kama hivyo. Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi, lakini alipohojiwa mwenyewe muhusika mkuu Kimarilo, majibu yake hayakuwa sawa, labda akisema ni ubize, sometimes anaona kama ni kila kitu amalizie ndani, ambapo Millard Ayo na medias nyingine ambazo zimeweza kufanya naye exclusive interview, kijana huyo wakati anatoa maelezo amesema labda ni kutokana na kubanwa na ratiba kuwa ngumu inamfanya amalizie kila kitu ndani. Kwa hiyo majirani, na tutaendelea kujuza story kijana amefanya nini tena baada ya hapo, lakini story ndo kama hiyo kijijini huko Sokombili ambao wilaya ya Merumeru wilaya ya Arusha, baada ya maajabu kama hayo kutokea. Sisi ni Mtitu Media, tuchague kwa ajili ya taarifa nyingine kemkem. Ichague hii, kikumbuka kifanye kwa kituo namba 1. Thank you, na mimi ni Hassan Saddam na stay tuned. Thank you.